Kabuku pale katikati pale pana sehemu miaka ya nyuma pale Mwalimu Nyerere alijenga kijiji kikubwa sana kizuri sana pale kwa ajili ya kutunza wazee, na akataka kiwe kijiji cha mfano kile. Wazee wanawekwa pale, wanapatiwa huduma yao bora, kwa sababu bado ni haki yao ya msingi kupata huduma bora wakiwa kama raia. Changamoto zilizoko sasa hivi za wazee kubwa ambayo mimi ukiniuliza nitakwambia ni namna nzima ya wao kuishi kwenye familia za vijana ambao wanakwenda kwenye dunia ya sasa ya mabadiliko ya maisha. Wazee ni sawasawa na kundi kubwa la walemavu Tanzania ambalo limesahaulika. Tunasahau kwamba kesho kutwa sisi wote hapa tutazeeka. Serikali haina mikakati ya kutenga maeneo maalumu, huduma maalumu kwa ajili ya wazee. Hata ukienda hospitali hakuna benchi maalumu la wazee, hakuna dawa maalumu za wazee, hakuna treatment maalum za wazee. Tunakwenda kulishughulikia hilo. Tuna eneo kubwa sana kwenye nchi hii ambapo tutahakikisha tunatengeneza vituo vya afya vizuri vya kisasa na rafiki. Sababu sio tu cha afya, na rafiki kwa wazee, kama ambavyo pia tunakwenda kuboresha swala la mama na mtoto, maeneo yao rafiki. Tutahakikisha huyo mzee anapata huduma na mahitaji yote. Uwezo huo upo, ni mipango tu na mifumo ya serikali. Lakini pia sasa hivi hata ukiuliza serikali tuna wazee wangapi kwenye nchi hawajui, japo na mimi pia sijui, lakini nakwenda kulifanyia kazi. No, serikali ambayo ipo madarakani kwa mwaka 59 huu waambie tuna wazee wangapi, hawajui idadi ya wazee. Wazee wanapotea, wanaishi maisha ya huzuni sana. Tunapita vijijini sisi tunawaona. Kwa hiyo tuna mkakati wa kwenda kumuinua mzee na kumfanya mzee yule aone thamani ya yeye kuwa mtu mzima. Sababu kuna maeneo mengine wazee bado wanafanya kazi za kusaidia jamii, haswa kwenye masuala ya mawazo na maono. Huwezi kuwatenga kabisa wazee wa kaka. Wazee wa hapa Tanzania wanakufa wakiwa hata bado hawajafikia uzee wenyewe kwa sababu ya shida, dhiki na misongo ya mawazo. Kwa hiyo tunakwenda kuboresha maisha ya wazee, haswa mzee, kwa sababu lazima pia niende kuandaa kwa pia na mimi mwenyewe pia naenda kuwa bibi. Ingawa naumia kweli kuwa mzee haki ya Mungu. Lakini ndio hivyo, inabidi mazingira yanayotengeneza yawe mazuri pia kwangu na mimi mwenyewe, yaweze kunifanya pia na mimi ninapokwenda kuwa kibibi kizee nipate pahala pazuri pa kuishi na nipate watu wa kuniangalia kwa muda wote. Kwa hiyo tuna huo mpango wa kuhakikisha kwamba wazee na makundi mengine yote maalum yanapata special treatment. Sisi tumeanza kampeni tarehe 11, ndio tumezindua kampeni ya mwezi wa 9, lakini nafikiri unaweza ukaona ingawa tumezindua kampeni tarehe 11, lakini spidi yetu imekuwa ni kubwa zaidi sambamba na waliozindua kampeni zao tangu tarehe 27, tarehe 30, kwa sababu kuna watu walizindua kampeni mapema mpaka sasa hivi wameshakava mikoa 9, wengine mikoa 10. Mimi nimezindua tarehe 11, lakini sasa hivi nimeshakava tayari mikoa 8. Nilikotoka pamekuwa ni pazuri kwa sababu mwitikio wa Tanzania ambao na imani ndio wapiga kura nao wahitaji umekuwa ni mzuri, wanaelewa na wanakubali sera na vipaumbele vya chama cha ADC, kwa sababu ni ukweli changamoto ambazo zinamkabili Mtanzania hazijapata kuondoka miaka mpaka miaka. Kwa hiyo kila baada ya miaka 5 changamoto ni zile zile, na inaonekana kabisa wazi Watanzania mwaka huu 2020 wanaweza wakakubali kufanya mabadiliko kwa ajili ya maisha yao. Lakini changamoto ambazo zinatukabili sisi kama chama ni ufinyu wa rasilimali fedha, ufinyu wa rasilimali fedha, kwa sababu pia chama cha ADC ni moja ya vyama ambavyo havipati ruzuku ya serikali. Tunafanya hizi kampeni kwa kutegemea pesa zetu mifukoni. Kwa hiyo tunakimbizana kwa sababu tuna lengo na nia madhubuti ya kufikisha hizi taarifa za neema ya mabadiliko ya kiuchumi na maendeleo ya Mtanzania kwa Mtanzania. Tunajitahidi kufanya kazi na kuwafikia Watanzania katika hali tulionayo. Kwa hiyo zaidi ya changamoto hiyo hatuna changamoto nyingine, sisi tuko sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo tuna afya njema na tunaendelea na harakati zetu.
Chama changu tulisimamisha wagombea 100 wa ubunge. Huu ni mchanganyiko wa Tanzania nzima, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati wa urudishaji wa fomu hapa, na sisi tumepata pia shida hiyo, wamepanguswa wengi mno. Tanzania bara wamebaki 26, Pemba wamebaki 16,
26 tu, Unguja 14.
Unguja 14. Na hii sekeseke ambalo pia nilikuwa naliongelea hapa kwamba tunatakiwa pia tunapoongelea swala la amani na haki pia iwe inatendeka, sababu hata sababu zingine za wagombea kusimamishwa ama kuenguliwa unakuta hazina mashiko. Mnajikuta tu sasa watu mnapoteza muda kugombana na maafisa wa tume, mnagombana na wasimamizi wa tume, pigiana simu, zingine zinapokelewa, zingine hazipokelewi. Niliongea pia mwanzo hapa kwamba uchukuliaji wa kila jambo kwa kila binadamu unatofautiana kutoka mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Mwingine hana subira, mwingine ana subira, mwingine hana jaziba, mwingine ana jaziba. Lakini sisi kama chama tumekwenda kwenye taratibu ambazo inabidi zifuatwe kwenye changamoto kama hizo, kwa maana ya kuandika barua kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kila mgombea ambaye tumehisi ameenguliwa au amewekewa mapingamizi bila ya sababu. Kwa hiyo tunaendelea kusubiria, wanaachiwa mmoja mmoja.
Jana
Ni pia kwetu sisi ni athari kubwa, kwa sababu wanavyoendelea kuachiwa mmoja mmoja wakati muda unakwenda na wengine wako mtaani kupiga kampeni, na kwa chama ambacho pia hakina fedha nyingi za kukimbizana nazo, inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Kwa mfano huyu dada akipata nafasi ya kupiga kampeni kwenye jimbo lake, hata kama hana hela kushia kwenda kukodi miziki, anaweza kupita mwenyewe hata kwa pikipiki nyumba kwa nyumba, kwa sababu muda unakuwa unatosha. Lakini kadiri tunavyoendelea kucheleweshewa kuachiliwa hizo rufani, watu kwenda kufanya kampeni, tunapata athari pia. Kwa hiyo na sisi pia tumezuiliwa wengi, tuna 26 ongeza au 14 na ongeza 16 wa Pemba katika wagombea 100 ambao tulikuwa tumeplani kuwasimamisha Tanzania nzima, na waliochukua fomu na waliopita kwa mahakimu kuwapa. Sasa unaweza ukaona pia ni hasara gani ambayo pia tumeingia, kwa sababu kuchukua fomu peke yake ni shilingi 50,000. Kuwapa kwa mahakimu ni shilingi 70,000 kwa kila mtu mmoja. Wameachwa nje zaidi ya nusu nzima ya wagombea ambao tulikuwa tumetegemea waende kusimama.
ya wagombea
Mtakuja kuunda serikali ya aina gani? Kwa sababu tayari hapa kuna hawa 26 tunatakiwa kuunda baraza la mawaziri.
Ndio.
Mtafanyaje?
Ukubwa wa uundaji wa baraza la mawaziri unategemea na idara ambazo chama imezitengeneza. Kwa hiyo sio lazima pia tutakapopata nafasi tuweke idadi ya mawaziri ambao wapo sasa hivi kwenye kipindi hiki ambacho kimepita. Kwa sababu pia kuna baadhi ya idara pamoja na wizara ambazo hazina hata tija lakini zipo. Kwa hiyo mchakato wa kwanza utakwenda kuangalia tunahitaji wizara ngapi ambazo zitakuwa zina nguvu, zitengenezwe ziwe zina uweledi wa kuweza kufanya kazi na kutoa matokeo mazuri kwa Watanzania. Kwa hiyo tutakwenda kutengeneza serikali kulingana na watu ambao tuko nao, tuna uhakika kabisa kwamba kazi zitakuwa zifanyike, wala haitakuwa ina shida, kwa sababu kawaida mtu unakwenda kushona nguo kulingana na ukubwa wa kitambaa ulichonacho. Lakini pia tusisahau ufanyaji kazi shirikishi ni jambo jema sana. Kufanya kazi shirikishi ni jambo jema sana, na si vibaya sana pia, kwa sababu tumeona hata kule Zanzibar, ingawa wao wanafanya kazi kwa katiba ya nani serikali yao shirikishi ya kuingiza watu wengine, lakini pia rais kama rais ana nafasi ya kuteua, ana nafasi zake za teuzi 10.
10.
Unateua watu wanaingia bungeni wenye uwezo, unawapa wizara, wanafanya kazi. Nina imani wabunge nilionao hapa ni zaidi ya 60, na nikikazana vizuri waliowaondoa nafikiri wanajua kwamba safari hii chama cha ADC kimesimamisha vitu vya uhakika. Waliopo na uhakika watapita kwenye majimbo yao.